Maji yasipokuwa salama, kuna hatari ya watu kupata magonjwa ya tumbo au kupata kipindupindu au kupata magonjwa mengine kwa sababu ya maji. Leo hii unatuambia unaweka dawa ya kuua wadudu, mdudu anakufa, lakini maji wala hayana rangi ya maji, yana rangi sijui ya chai, ndio tunayotumia, na yule mdudu amekufa, tunamla akiwa amekufa, badala ya kuchujwa abaki kwenye chujio. Haya sio malengo ya serikali. Malengo ya serikali na jinsi tulivyoahidi kwenye ilani yetu hii ni kumpa mwananchi maji safi na salama. Bilioni 11 ni fedha nyingi sana. Inaonekana huu mradi wa maji huu wa Nyamtukuza ni mradi mkubwa sana. Sasa injinia, lisimamie hili. Tunahitaji chujio lijengwe haraka. Ujenzi uanze kabla ya mwezi wa 11 haujaisha, ili wananchi wa Nyang'wale wapate maji safi na salama. Haingii akilini, mradi umekamilika, ni kwa nini hamkudesign tangu mwanzo kuweka chujio? Ni kwa nini hamkudesign tangu mwanzo kuyafanya haya maji yawe safi na salama? Leo hii wanapata maji machafu mpaka wananchi wanalalamika, wanapata magonjwa matumbo, si wanapata manini, kwa wanaopata magonjwa mengine mbalimbali kwa sababu maji sio salama. Naomba chujio lijengwe haraka, wananchi wa Nyang'wale wapate maji safi na salama.